Wa habari, kwa jina naitwa Shabani Omari. Tumewaita hapa kwa makusudi kama tatu. Mbele yenu tuna jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, kuna katibu hapa na mweka hazina, lakini kushoto kwangu kuna makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tumewaita kwa makusudi tatu. Makusudi ya kwanza ambaye ndo msingi mkuu wa press yetu ya leo ni kuunga mkono kampeni ya Mama Tuvushe 2025. Lakini kampeni hii kwa namna wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo walivyoizindua ilikuwa ina mambo makuu matatu, na sisi tutaongeza moja au mawili kama wanahabari. Wao waliangalia hoja ya uwekezaji ambao walitoa msimamo wao kwa namna gani wanaona uwekezaji unaoendelea kwenye nchi yetu, especially bandari. Kwao kama wafanyabiashara una tija kwa sababu utaondoa milolongo mingi, kasumba nyingi, mnyororo mkubwa ambao walikuwa wanapata nao tabu hapo mwanzo. Hiyo ilikuwa hoja yao ya kwanza. Hoja ya pili ilikuwa namna ambavyo wako huru kufanya biashara zao. Wamebuguzika sana, hakuna asiyejua kwamba walipita kwenye crisis nyingi ambazo ndani yake zilikuwa zinasababishwa na watu wa serikali upande wa TRA, na ukatokea mgomo mkubwa. Matokeo yake wamekaa chini na serikali wameumaliza swala lile tu la kumaliza ule mgomo, na sasa kufanya biashara zao kwa uhuru. Wakaona sehemu pekee ya wao kuonyesha mshikamano wao na serikali ni kuwa na kampeni ya Mama Tuvushe 2025, maana wanaona tija ya kuwa huru kwenye kufanya biashara zao. Lakini la tatu, walisimamia kuhusu huduma za kijamii. Wanaona sasa hivi sio tu Kariakoo na maeneo mengine. Kariakoo tunajua watu wote si ni city center, lakini kuna barabara nyingi pale mbovu mbovu, miundombinu ilikuwa haikuwa mizuri kiwango hicho. Tukizungumzia huduma za jamii, maana tunazungumzia hizo pia. Wanaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yanafanywa, ukiondoa haya ya kitaifa, lakini yale ambayo yanazunguka kwenye kategori ya kutafuta uchumi. Na kama mnavyojua, kila binadamu anapolala usiku akiamka asubuhi lazima awaze namna gani atapata riziki. Kwa hiyo kutafuta riziki ni msingi mkuu wa kuwepo pia kwenye wa kuishi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo na sisi kama wanahabari, na kama mnavyojua habari zote sasa zipo kidigitali. Of course ili wazo tumelipokea na tunaliunga mkono. Na kuliunga kwetu mkono ni pamoja na kutumia uwezo wetu, nguvu zetu kufikisha yale yote yaliye mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Maana yake nini? Sisi kama wanahabari kupitia wenzetu jumuiya ya wafanyabiashara na makundi mengine mbalimbali ambayo tulisema hiyo ndio point ambayo tutakayoiongeza. Wao kama jumuiya ya wafanyabiashara ya Kariakoo, wazo ni zuri, lakini pia tuna machinga wanalijua wazo hili, na kwa sababu wote wanakaa eneo moja na wanaliunga mkono. Sisi katikati yetu ya hawa makundi mawili tukijumlisha na makundi mengine ya vijana wa vyuo vikuu, ya kina mama na vijana wengine ambao wapo katika struggle ya kutafuta maisha, tunaona kuna sababu ya msingi ya kuwa na kampeni hii kufanyika kitaifa, ila haiwezi kufika huko kama sisi wanahabari hatujashiriki. Kwa hiyo ndio maana niko katikati ya jambo hili kama wanahabari wa mitandao ya kijamii. Tutakusudia kulibeba jambo hili kutoka kwenye makundi yote yatakayoona tija ya kuunga mkono jambo hili la Mama Tuvushe, sisi tuwe katikati yao kuchukua ujumbe wao kuufikisha kwenye jamii. Jamii inataka kusikia mafanikio mengi, sio kila jambo jamii inafuatilia. Sisi kazi yetu ni kuchukua majambo na solution na tija maeneo mbalimbali yatakayokuwa yanafanywa na serikali kufikisha kwenye jamii. Kwa hiyo uwepo wetu hapa wa leo, sisi kama taasisi ya habari ambayo ni taasisi huru, tutasema tunaunga mkono juhudi hizi za wenzetu ambazo wamezianzisha, kwa sababu sisi tunaona tuna jukumu kubwa la kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, kushirikiana na wenzetu wanahabari wengine wa digital, tutashiriki kwenye kampeni hii Kwenye maeneo mengi na makundi mengi. Kwa hiyo leo tumeona tuongelee hapa ofisini kwetu, tukiwa na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tukiwa na machinga. Kesho msishangae tukawa na vijana wa vyuo vikuu. Kesho kutwa msishangae tukawa na mama nitilie. Mtakuta mshangae tuko na umoja wa kina mama. Kwa hiyo shida yetu ni sisi kuonyesha nguvu ambayo inatumia serikali katika kutatua matatizo ya jamii, na sisi kuyachukua ule utatuzi wa matatizo kufikisha kwenye jamii, kwamba kwenye hili serikali imefanya 1 2 3, kwenye hili serikali imefanya 1 2 3. Kwa hiyo hilo jukumu pekee ni jukumu kubwa sana, lazima liwe na maazimio, na maazimio yenyewe ndio haya ambayo yametukutanisha leo hapa. Kuwepo hapa wote sisi jumuiya ya wafanyabiashara na machinga na makundi mengine ambaye tunaamini yataunga mkono juhudi hizi, basi kunaonyesha tija kwamba jambo lolote litakayekuwa lenye mantiki na tija kwa wananchi, sisi kama wanahabari tutalichukua na tutalifikisha kwenye jamii. Mimi nadhani kwa nafasi yangu, kwa namna ambavyo sisi kama wanahabari tumelipokea jukumu hili, niishie hapa. Nitamkaribisha naye mwenyekiti wa machinga na yeye kwa nafasi yake, kwa kundi lao, kwa namna ambavyo wapo wao wenzetu wako nchi nzima, na yeye atatuambia namna gani wanaunga mkono hili na kitu gani wameona wananufaika na uongozi wa serikali ya awamu ya sita, na atatuambia na yeye atajiandaaje kwenye namna ya kulisukuma jambo hili liende kitaifa. Ni wazo zuri na tunahitaji tuone linaungwa mkono na makundi mengi. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu sana Bwana Lusinde.
Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania na ni mwenyekiti wa Machinga katika eneo la Kariakoo. Ni kweli kabisa tumepokea wazo kutoka kwa wenzetu, wazo hili la Mama Tuvushe, lakini kawaida yetu sisi wa Machinga tupokei jambo tu, lazima tupokee jambo kwetu lenye tija. Kwa hiyo kwa nini tumepokea Mama Tuvushe? Mama ametuvusha kwenye mambo mengi kama wajasiriamali. Kwanza moja, mama ametuvusha, katupa wizara maalum. Wizara ameiunda, mwezi haujaisha akatupeleka kwenye wizara ya makundi maalum, jinsia na wanawake. Kwa hiyo Mama Tuvushe maana yake kubwa ipo kwetu kuliko nyinyi wote mliopo hapa, waandishi wa habari hata na wafanyabiashara, kwa sababu sisi hii ni maana kwetu kubwa. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kutupeleka kwenye wizara, Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutengeneza bajeti mbalimbali kwenye kundi letu, lakini pia alitoa fedha, nyinyi wanahabari ni mashahidi, kila mkoa milioni 10 kuhakikisha wamachinga wanapata ofisi. Kwa hiyo sisi kama wajasiriamali wa machinga tuna kila sababu ya kuunga mkono hili wazo la Mama Tuvushe, linatuhusu sana. Na kwa sababu mimi ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania, ninazungumza kwa niaba ya wamachinga Tanzania nzima kwamba tunaunga mkono na tupo tayari kuhakikisha tunatoa elimu kwa wamachinga wenzetu kote nchini kuhakikisha kwamba wanaunga mkono wazo hili, na nipo hapa kwa niaba yao, maana yake tunaunga mkono hili wazo la Mama Tuvushe kwa sababu ni wazo la msingi na tunaona juhudi kubwa ukiondoa za kwetu ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kututendea na kutufanyia kama wajasiriamali, lakini sisi ni jamii. Tumeona shule nyingi zikijengwa, shule hizi wanaosoma ni watoto wetu, lakini tumeona Mheshimiwa Rais akitoa fedha nyingi masoko yakijengwa, Mheshimiwa Rais akitoa fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuunga mkono jambo hili kwa heshima kubwa na kwa namna ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais akienenda na nchi yetu, hasa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ufupi kuunga mkono jambo hili na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kusema wazi kwamba kuanzia leo kwenye kundi letu namna tutakavyokuwa tumejipanga, tupo tayari kutembea na Mama Tuvushe mpaka tuhakikisha 2025 tunavuka na mama na mambo yote yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya wamachinga kifupi kwamba sisi leo kazi mtaiona. Sisi wamachinga hatuna maneno maneno, kawaida yetu huwaga tunazungumza kidogo, kazi nyingi. Kwa hiyo leo tumekuja tu kuzungumza maneno machache kwamba tunaunga mkono kampeni ya Mama Tuvushe na tutajitoa kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunaendana na kampeni hii. Na kwa ukweli tuko sisi na bodaboda, sitaki kuwasemea, lakini tunatembea kama baba wa mama mmoja. Kwa hiyo tutahakikisha pia Tunazungumza na wenzetu wa bodaboda walielewe jambo hili, ili tukiondoka tunaondoka kama timu bodaboda na machinga, mama tuvushe 2025. Asanteni sana.
Mwenye swali au katibu, kama una ziada kidogo
Okay, sawa.
kwa ufupi.
Asante. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa kuungwa mkono katika kampeni yetu ya Mama Tuvushe ambaye tumeizindua hivi karibuni kwa lengo la kumuunga mkono na kupeleka shukrani zetu kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama tulivyozungumza awali na wenzangu waliopita, ni mengi ambayo mama kayafanya. Na sisi kama wafanyabiashara hasa tunafurahia zaidi ile atmosphere iliyopo sasa hivi katika soko letu. Tumepita kwenye changamoto nyingi. Tanzania inafahamu, nchi jirani zinafahamu, tulipoteza wageni wengi na sasa hivi wameshaanza kurudi ndani. Biashara sasa imeshaanza kurudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tuna kila sababu kama wafanyabiashara kuungana kwa pamoja na kuweza kuhubiri kile ambacho mama katufanyia. Na ndio maana kubwa ya hii Mama Tuvushe. Na tunashukuru sana ndugu zetu Machinga, ndugu zetu Umoja wa Waandishi wa Habari kuungana na sisi. Kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo niseme kwamba mnatutia moyo na tunashukuru sana kwa kuungana na sisi, kwa sababu ukifanya kitu ambacho mtu mwingine akasema tunaungana inakuwa ni furaha, kwa sababu kundi letu sasa linaonesha kile tunachokifanya ni namna gani watu nao wameguswa na hicho kitu. Kwa hiyo niseme na tunashukuru sana na tutaungana, na ninasema hii ndio safari inaanza. Tutaungana wengi sana Tanzania nzima ikiwezekana, ili wote tuweze kuvuka, tuweze kuhubiri kitu ya Mama Tuvushe, na tunaamini tutafanikiwa. Asanteni sana.
Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni sehemu ya viongozi wa wafanyabiashara Kariakoo. Kwa kipindi kirefu tukiwa tunafanya biashara, kuna jambo lilikuwa linaniumiza sana. Ukicheki kwenye vyombo vya habari, kuna majirani zetu Kenya, Uganda na nchi nyingine, hata huko tunakofata mizigo hakuna michaka michaka ya risiti, hakuna jinsi ilivyokuwa wageni wakija hapa wanashikiliwa mizigo kwa muda mrefu, na mwisho wa siku ilikuwa ni usumbufu kwa wateja wetu wa kigeni. Lakini mwisho wa siku wafanyabiashara wote tukiwa wa Kariakoo na nchi nzima tulikuwa tunapitia mazingira magumu sana ya biashara, lakini tumeamua kumsapoti mama kwenye Nivushe 2025. Kwa maana ipi? Ni mtu ambaye ametuvusha wafanyabiashara. Sasa tunafanya biashara kwa amani, tunafanana na wenzetu wa nchi jirani. Tumetoka kwenye msiba uliokuwa unatuathiri sana wafanyabiashara na ulikuwa unatupa muda mwingine stress na magonjwa mengine, lakini kwa sasa tuko huru kwenye biashara zetu. Tunaendelea kumsapoti mama ili tuwe huru, tunaendelea kumsapoti mama kwa yale ambayo ametufanyia sisi kama wafanyabiashara. Asanteni sana.